ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ujirani zamani ulikuwa ghali, si sasa hivi. Ujirani zamani ulikuwa ghali paka watu wakiuza ujirani. Kwa vile watu walikuwa kuna majirani wazuri, paka mtu hayuko radhi kuondoka pale karibu na jirani yule, paka mtu anunue ujirani. Wakitaja katika tarjama ya Abu Hamza Muhammad ibn Maimun As-Sukkari rahimahullahu ta'ala, alikuwa akiitwa As-Sukkari, sio kwamba alikuwa akiuza sukari, bali alikuwa na maneno mazuri, maneno matamu kwa jirani zake, mpaka akaitwa As-Sukkari. Alikuwa ni mwema rahimahullahu ta'ala. Jirani wake akapatikana na matatizo, akataka kuuza nyumba yake. Fa'arabahu litijara bi 4000, akaiweka kwamba yaiuza bi 4000 dirham, kwa dirham 4000. Waliokuja kuinunua wakamwambia, ya rajul, hii nyumba haifiki kiasi hichi, hiyo ni ghali sana, nyumba yako si mzuri ya kuuzwa kiasi hicho. Akasema ni kweli, ad-dar bi 2000 wal jiwar bi 2000, 2000 ni za nyumba na 2000 ni kuketi karibu na huyu Abu Hamza As-Sukari. Nauza ujirani, kama hamunipi hizi siondoki hapa. Subhanallah, Abu Hamza As-Sukari akasikia jirani yake ana shida, yuauza nyumba yake na yuauza ujirani, akatuma 4000 dinar akampatia, akamwambia baki hapo hapo usiondoke. Ibadallah, wakadhalik yudhkar an Muhammad ibn al-Jahm, alinunua ujirani wa Sa'id ibn al-As. Muhammad ibn Jahm alikuwa akiketi karibu na Sa'id ibn al-As, pia akatangaza Sa'id ibn al-As, akatangaza Muhammad ibn Jahm kwamba nauza nyumba yangu na nauza ujirani. Akaambiwa toka lini ujirani ukauzwa? Akaambia kwa nini nisiuze ujirani wa yule ambaye ukimwomba yukupa, ukimwendea kwenye haja zako yukusikiza, ukimkosea yukuuliza, akikukosa yukutafuta. Kwa nini usiuze ujirani wa aina huu? Akauza ujirani kwa kima, akataka kuuza. Sa'id ibn al-As akasikia, akamwambia usiuze, shika hizi darahim, usiondoke, baki hapa hapa.